Jina la Feisal Salum Feitoto limezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii, hasa kuhusishwa kwake kujiunga na Young Africans Sports Club. Mimi nitakupa taarifa hizi kwa kina, kinaga ubaga kinachoendelea mpaka hivi sasa kwenye pande zote mbili ama tatu, Azam FC, Young Africans na Feisal Salum. Na je, ni kweli mchezaji huyu anakwenda Young Africans? Na vipi kuhusiana na Simba Sports Club? Na kuomba tukaa kwa kutulia, subscribe sasa hivi YouTube channel yetu ya Fumo 255 hapo chini ili usipitwe na kila kinacho trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tunakuomba tu follow kwenye Facebook page yetu ya Fumo 255. Hapo kuna update nyingi sana ambazo huku huwa hazifiki. Tu follow hivi sasa kwenye Facebook page yetu hiyo ya Fumo 255 ili tuweze kutimiza followers 10,000. Twendeni tukaishambulie chap kwa haraka. Kunako tetesi za usajili ligi kuu soka Tanzania bara, dawati letu limeangazia pale Young Africans Sports Club. Hii ni baada ya gumzo ghafla tu kuibuka drama nyingi kuhusiana na kiungo mshambuliaji huyu wa Azam FC Feisal Salum Feitoto wasema Faila Sufi kujiunga na Young Africans Sports Club. Na taarifa za awali zinadai kwamba Young Africans imefanya mazungumzo na upande wa kiungo huyo mshambuliaji Feisal Salum kuona ni namna gani basi Feisal anaweza kurejea Young Africans Sports Club katika timu ambayo ilimpa nafasi na kuweza kuonekana mpaka kwenda Azam FC. Na taarifa zilizopo ama tetesi zilizopo ni kwamba kwenye mazungumzo hayo basi kulifikiwa makubaliano na pande ya Young Africans na upande huu wa Feisal Salum, na katika makubaliano hayo bwana yalihusisha zaidi kwenye sign on fee, lakini bonus pamoja na mshahara. Tunapozungumzia sign on fee tunazungumzia namna gani ya kuweza kumtoa mchezaji ambaye bado ana mkataba wake na kuweza kumsajili naweza kujiunga na klabu yako. Lakini tunapozungumzia bonus tunazungumzia namna gani mchezaji huyu anaweza kanufaika kutokana na mafanikio aidha ya kwake binafsi ndani ya klabu ama ya klabu kwa ujumla, kwa maana mfano akifunga magoli mengi ama klabu ikipiga hatua na kuchukua labda tuzo, makombe, basi kunakuwa na bonus kwa wachezaji. Kwa hiyo na tatu ni kuhusiana na upande wa mshahara baina ya hizo pande mbili, na tunafahamu wazi kwamba Young Africa tunafahamu kwamba mshahara wa Feisal Salum ni zaidi ya shilingi milioni 50 pale Azam FC. Na kingine bwana ni kwamba katika hili linaloendelea, taarifa zinadai kwamba hakuna mazungumzo yoyote baina ya Yanga Sports Club na Azam FC. Hapa nawazungumzia wamiliki wa mchezaji huyo Azam FC, hakuna mazungumzo yoyote. Lakini taarifa rasmi, nasema rasmi kutoka ndani ya Yanga kwa sababu hizi ni taarifa rasmi zilizozungumzwa na afisa habari wa klabu ya Young Africans Sports Club. Hapa namzungumzia Ali Shaban Kamwe, ambapo yeye amesema kwamba Yanga Sports Club imeshafunga usajili wa ndani na hivyo basi hakuna usajili wowote wa ndani na wala hakuna mazungumzo baina ya Yanga Sports Club na Feisal Salum wala Yanga Sports Club na Azam FC. Naweza nikarudia hapo. Taarifa rasmi kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe amesema Yanga Sports Club imeshafunga usajili wake kwa wachezaji wa ndani na hakuna mazungumzo yoyote baina ya Yanga na Feisal Salum ama Yanga na Azam Sports Club. Hizi ni taarifa rasmi zimetolewa na afisa habari wa Yanga Ali Shaban Kamwe, yeye akijaribu kueleza hili baada ya vuguvugu lililopo kuhusishwa kwao na mchezaji huyu Feisal Salum.
Feisal Salum amekuwa ni mchezaji mwenye mafanikio makubwa kwelikweli kunako msimu huu, kwa sababu tunafahamu kwenye msimu huu 2025-26 Feisal amefunga jumla ya magoli 15, lakini sio hivyo tu, ametoa jumla ya asisti 9. Na hii tunapozungumzia asisti tunazungumzia pasi za mwisho ambazo zilizalisha magoli, na hivyo inamfanya Feisal kwamba ameshiriki kwenye jumla ya magoli 24 akiwa Azam FC msimu huu. Na kutokana na kiwango hiki bora cha Feisal Salum kinamfanya sasa mchezaji huyu tunatarajia kuweza kushuhudia akichukua tuzo ya mfungaji bora kwa maana kiatu cha dhahabu, lakini tunatarajia pia Feisal Salum akichukua tuzo ya MVP kwa msimu huu wa 25-26 uliomalizika wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia Feisal Salum tunatarajia akichukua tuzo ya First 11, kwa maana wale wachezaji waliofanya vizuri kutoka kwenye vilabu tofauti tofauti wakikusanywa First 11 ile, basi Feisal Salum naye atapata tuzo hapo kwa sababu amefanya vizuri kwelikweli. Kwa hivyo basi tunaamini kwamba mchezaji huyu anaweza kuondoka na tuzo zaidi ya tatu kunako msimu huu uliomalizika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kuvunja mkataba wa Feisal Salum Feitoto ndani ya Azam FC, klabu yoyote ile inayotaka kuvunja mkataba wa Feisal itaigharimu klabu hiyo shilingi bilioni 13. Bilioni 13 kama unahitaji kuvunja mkataba wa Azam na Feisal Salum, basi lazima klabu yako ijiandae kwenye zaidi ya bilioni 13. Na kumbuka mshahara wake tu mchezaji huyu ndani ya Azam ni zaidi ya milioni 50 kwa mwezi. Kwa hiyo klabu yoyote ile basi itabidi ijipange kweli kweli. Kama ni Yanga basi itabidi ijipange kweli kweli kuvunja mkataba wa mchezaji huyo. Tunafahamu kwamba Feisal amesalia na mkataba wa mwaka mmoja na mkataba wake utafika tamati kunako mwaka 2027. Ndio mkataba wa Feisal Salum unaweza ukafika tamati, na tunajua kwamba Feisal Salum alijiunga na Azam FC kwenye msimu wa mwaka 2023-24. Huu ulikuwa ni msimu bora kwelikweli kwa Feisal Salum alipojiunga na Yanga, kwa sababu kwanza, ukiachia mbali mafanikio binafsi, Young Africans haikuwa rahisi kumwachia Feisal Salum. Kuliibuka mambo mengi kwelikweli, drama nyingi kwelikweli ziliibuka kwa usajili huu ambapo Feisal anatoka Yanga kwenda Azam FC, na tunakumbuka mpaka kukabidi kuingie maridhiano ama makubaliano ama busara zilitumika ili tu mchezaji huyu aende kwenye timu anayoitaka ya Azam FC, na hivyo usajili wake ulikuwa kwenye upande wa hela, tunasema kulikuwa na siri baina ya Azam na Yanga kwamba Azam Yanga alipata kiasi gani ama amenufaika vipi, kulikuwa na siri, lakini ulikuwa ni usajili ambao uliibua drama nyingi sana kwenye usajili zilizowahi kufanyika kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na huo msimu wa mwaka 2023-24 Azam FC ilinufaika na Feisal hasa kwenye upande wa ubora wa mchezaji huyo, kwa sababu Feisal alifunga jumla ya magoli 19 kwenye msimu huo, na kwenye hayo magoli 19 alifunga asisti 8 kama sijakosea, asisti 7 kwenye huo msimu ambapo Feisal Salum aliweza kufanya vizuri, na kama ingekuwa si ubora wa Stephane Aziz Ki kwenye msimu huo, basi Feisal angepata tuzo ya kiatu cha dhahabu ama mfungaji bora, kwa sababu Stephane Aziz Ki ndiye mfungaji bora aliyetangazwa kwenye hiko kipindi cha msimu 2023-24 kutokana na kufunga idadi ya magoli 21. Alimzidi Feisal magoli mawili, ambaye Feisal alifunga magoli 19 tu, na kulikuwa na ushindani mkubwa sana wa ufungaji magoli baina ya Stephane Aziz Ki na Feisal Salum Feitoto, na hivyo Feisal akawa nafasi ya pili, lakini Stephane Aziz Ki akishika nafasi ya kwanza akifunga magoli 21 na asisti 8, na Feisal alikuwa na mchango mkubwa kwelikweli, na hivyo tuseme amechangia jumla ya magoli 26 kwa maana asisti 7 zilizochangia magoli na magoli 19 aliyofunga. Wakati tunasalia hapo hapo Jangwani, tunafahamu kwamba Young Africans imemsajili winga wa Zambia, na huyu winga anaitwa Albert Kangwanda. Ni winga mwenye umri wa miaka 27, anacheza klabu moja inaitwa Red Arrows pale Zambia. Lakini Albert amewahi kushiriki kucheza kwenye vilabu kadha wa kadha, na miongoni mwa klabu hiyo ni Al Hilal Omdurman ya pale Sudani. Na hivyo basi huu ni usajili mpya ambao nimejaribu kukudokeza tu kwenye taarifa hizi ambazo tunaendelea kukupa. Na ishi bwana Feisal, taarifa zake kamili ni kama hizo tulizokupa. Kwa hiyo achana na mambo ya wachambuzi tu, lakini habari kamili ndio hiyo. Na pia huwa ni kawaida sana kwa Feisal kuzungumzwa kila linapofika dirisha la msimu, na hii ni kutokana na ubora wa mchezaji huyo kila msimu ambao anakuwa anauonyesha, na ndio maana kila msimu anakuwa anazungumzwa kwamba Feisal hivi, Feisal vile, Feisal anaenda Simba, Feisal anaenda Yanga, Feisal anabaki Azam. Lakini ukweli ndio huo, na tunakusihi subscribe YouTube channel yetu hapo chini ili usipitwe na kila kinacho trend kwenye mitandao ya kijamii. To follow Facebook page yetu Fumo 255 ama Fumo 255, pale kuna update nyingi ambazo huku huwa hazifiki, lakini pia tunatamani sana kuona mnaenda kuishambulia sana ili tufikishe followers 10,000 kwa haraka mno. Shukrani.